Yes bwana, kama unavyokumbuka, kabla ya msanii Dullah Makabila kutoa nyimbo yake ya Kidonda ile ambayo inafanya vizuri kwelikweli, aliweza kuandika chapisho la kumkumbuka aliyewahi kuwa mpenzi wake, namzungumzia Zaylisa, kwamba anampenda sana, anamhitaji sana kwenye maisha yake, na bila shaka yeye alifanya makosa kumwacha Zaylisa. Baada ya tu ya ukimya kupitapita hivi, lakini siku ya leo mwanadada mrembo Zaylisa ameweza kumjibu Dullah Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ngoja nikupitishe kila ambacho kimeweza kuandikwa na Zaylisa juu ya Dullah Makabila kuandika maandiko mbalimbali kuhusiana na Zaylisa, lakini pia kumzungumzia kwenye interview mbalimbali ambazo amezifanya. Zaylisa ameweza kuandika haya yafuatayo: kwako Dullah Makabila, nafikiri nimekaa kimya sana kwako licha ya yote uliokuwa ukiyatenda. Leo naomba niongee na wewe for good. Nafikiri sasa ifike mwisho wa wewe kufanya unayofanya kwangu. Enough, maana inatosha. Kama kuniimba, nafikiri umeshajaza album kunihusu mimi. Naamini wewe ni msanii mzuri na una kipaji, sio lazima utumie kiki, na hata ukiona ni sawa kufanya kiki, tafadhali zisiwe kunihusu tena. Nimechoka, naomba uniache na amani yangu. NB, msisitizo huo, mimi ni mke wa mtu, so please uwe na heshima na ndoa yangu. Warning, sitaki kukusikia tena unaniongelea kwenye interview zako, sitaki kuona unaniposti tena kwenye peji zako na mitandao yako ya kijamii. Asante. Hayo ni moja kati ya mengi ambayo ameweza kuyaandika Zaylisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimpiga marufuku msanii Dullah Makabila kwamba asiwe anamposti yeye kuonyesha hisia zake kwake, na pia asiwe anamzungumzia kwenye interview za aina yoyote. Sababu kubwa ni yeye kuwa mke wa mtu, lakini pia haya mahusiano watu wanavyoachana huwezi jua waliachana kwa sababu gani, lakini all in all, kama ulikuwa hujajua basi tambua hilo kwamba mwanadada mrembo Zaylisa ameweza kumpiga mkwara mzito msanii wa Bongo Flava Dullah Makabila. Wewe nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Hayo yote dondoshea komenti yako hapo chini, lakini bado naendelea kukusia kwamba usisahau tu kusubscribe chaneli yetu ya Bongo News ili uweze kuwa mwanafamilia na uweze kupata zile habari zote motomoto kunakotoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bye bye.